إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، في هذا المقام وفي هذه اللحظات أو الدقائق والساعات سأذكر عبادة أو شيئا من أفضل العبادات. Katika sehemu hii au wakati huu tazungumzia moja kati ya ibada zilizokuwa bora, min ajalli alibadat, ambayo kwamba wingi tunadhania jambo hili sio ibada, ni jambo watu wanalifanya na sisi tunalifanya, nayo ni kuhusiana talabul ilmi, ni mtu kutafuta elimu. Kitendo cha mtu kutafuta elimu, kitendo cha Muislamu kujielimisha na kusoma, basi anahesabika mja huyu yupo katika ibada, moja kati ya ibada zilizokuwa adhim. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, ma tuqarriba ila Allah bishay'in afdal ba'da alfaridha ka talabi alilmi, hakuna ibada baada ya ibada za faradhi, hakuna ibada bora ambayo kwamba mja anajikurubisha nayo kwa Mola wake kama kutafuta elimu. Kitu ambacho kwamba au hakuna jambo ambalo kwamba mja atajikurubisha kwa Mola wake zaidi baada ya mambo ya faradhi kama mja kutafuta elimu. Hutoweza kusali kama huna elimu, hutoweza kufunga kama huna elimu, hutoweza kusoma Qur'ani kama huna elimu, hutoweza mpaka yale ambayo kwamba lazima ufanye au ufanyiwe pia hutoweza. Hutoweza kuosha maiti kama hujasoma ahkamul janaiz, hutoweza kuswalia maiti, hutoweza kuswali sala ya faradhi, mambo yote hutoweza kuyafanya kama hutosoma. Talabul ilmi ni katika mambo ambayo kwamba yanatangulizwa kabla ya mengi ambayo kwamba ni kutokamana na nawafil. Na tuweke tambii kabla kuzungumzia jambo hili. Wingi tukisema kutafuta elimu, kwa kuwa kumekithiri elimu nyingi sana. Kuna hawa wanasoma elimu fani au elimu ya kuact movie, kuna hawa wanafundishana fununi nyingi sana.
Kozi nyingi sana ziko za kusomea mambo tofauti tofauti, lakini wanapozungumzia makhutaba wal ulama na mashaikh na tulabu ilm wakisema elimu, nini maana ya elimu katika Qur'ani na Sunna? Nini maana ya elimu? Na ndiyo jambo ambalo kwamba leo hii tutalizungumzia. Nini maana ya elimu? Nisije nikazungumzia elimu akatoka mtu na kutumia aya na ahadith kuzielekeza katika elimu za kidunia. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anazungumzia katika Nunia kueleza nini maana ya elimu. Alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu hum dhawil irfani. Elimu ni qala Allah, Qur'ani, wa qala rasuluhu, na kile alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadith, wa qala as-sahabatu hum dhawil irfani, na kile alichokisema masahaba, fahamu ya masahaba, wamefahamu vipi Qur'ani, wamefahamu vipi ahadith. Hii ndio elimu, Qur'ani na Sunna. Leo ni ajabu wallahi, Muislamu miaka 50, 40, 30 amezaliwa Muislamu, amekulia Muislamu, anajifakhiri na Uislamu wake, lakini ukimfungulia Qur'ani katikati unaona maajabu Muislamu anavoguna, licha ya hifdhi kuwa asome Qur'ani amehifadhi, la kusoma Qur'ani kwa kuangalia, Muislamu anaguna kul huwa Allahu, anasoma nini huyu? Ana miaka 30, 20, 50 kwenda mbele. Sio kuwa amesilimu, sio kuwa jana na juzi ndo amekuwa Muislamu. Amezaliwa Muislamu, amekulia Muislamu na anajifakhiri na Uislamu wake. Hajui kusoma Qur'ani, hajui ahadith, hajui dini yake, lakini amenyonga tai yake, suti yake vizuri amevaa, anaendesha gari lake zuri, anahesabika huyu ni msomi kwetu sisi. Naam, ni msomi, amesoma, jazahullahu khaira, na napaswa aendelee kusoma, lakini elimu inayokusudika katika Qur'ani na Sunna ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Ibn al-Qayyim akasema al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu hum dhawil irfani, wao ndio wenye maarifa, wao ndio wapokezi wema wa hadithi na wapokezi wema wa tafsiri ya Qur'ani. Imam Shafi'i rahimahullah ana maneno yake akifafanua vile vile kuhusiana elimu, anasema kullu alulumi siwa alqur'ani mashghala illa alhaditha wa illa alfiqha fi ad-dini alilmu ma kana fihi qala wa hadathana wama siwa dhalika wasawisu shayatin. Anasema alilmu, elimu, anasema kullu alulumi, elimu zote hizi, ziko elimu nyingi sana. Kuna hawa wanasomea mambo ya kuact movie, kuna wale wanasomea mambo kadha, kuna hawa wanasomea kadha, kuna hawa wanasomea fani tofauti. Zote hizi ni elimu. Kullu lulumi, anasema elimu zote, kullu lulumi siwa alqurani mashghala, isipokuwa Qurani, zingine ni zenye kumshughulisha mwanadamu, ima kwa kheri, unaweza ikana kushughulisha kwa kheri, unasoma ili kesho uje uwe engineer, unasoma ili kesho uje uwe daktari. Na Waislamu hawapaswi kuacha kusoma elimu hizi. Lau hapatokuwa na daktari wa Kiislamu au injinia wa Kiislamu au macontractors wa Kiislamu, Waislamu wote wa sehemu ile watakuwa mas'ul. Wanapaswa lazima hizi elimu zingine pia wazisome. Lakini maajabu na maajabu ni kuwa mzazi watoto wake tano sita wote wanasoma mashule, pengine ni mmoja tu ndiye anasoma madrasa, au hakuna kabisa, wote wamegoma. Ba mimi nishakuwa mtu mzima, shakuwa tena shamaliza form 4, nasoma university, bado nende madrasa mimi. Haoni uzito kusoma elimu ya kidunia, lakini anaona uzito kuvaa kanzu yake na kofia kuelekea madrasa au markaz. Tukawa elimu tuliojua sisi kuwa hii ndo elimu ni elimu ya kidunia. Sisemi kuwa ni haramu kusoma mashule au kusoma elimu na kuendelea university, la, bali Waislamu wataulizwa, Waislamu watakuwa masul ikiwa hawatopatikana madaktari wa Kiislamu, Ikiwa hawatopatikana watu ambao kwamba ni wenye kusimamia jambo hili, hatuwezi wake zetu kuwapeleka kwa wanaume, lazima tuwapeleke kwa madaktari wa kike. Hatuwezi sisi kwenda kujifungua pengine sehemu za siri kwa watu ambao kwamba hawaeleweki, kwa wanawake au wengineo. Lazima utatafuta mtu ambaye kwamba ni thika, ni daktari ambao kwamba na msimamo, nao watakuwa ni Waislamu. Lakini tunazungumzia Qur'ani na Sunna kama elimu iliyoteremshiwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa yachukulie mizani maneno ya Imamu Shafi'i, maneno yaliyozungumziwa miaka 1000 na iliyopita, kisha yafanyie kazi wakati wetu. Anasema elimu zote isipokuwa Qur'ani ni zenye kumshughulisha mtu, siwa alqur'ani mashghala illa alhaditha wa illa alfiqha fi ddin. Kisha akavua tena hadithi na fiqhi. Mambo haya matatu ndiyo mambo ambayo kwamba yatakufaa katika dunia yako na akhira yako. Au ilmun yuntafa'u bih. Mtume anasema anapokufa mwanadamu zote zinakatika isipokuwa mambo matatu, mojawapo au ilmun yuntafa'u bih. Ni elimu gani inayokusudika? Elimu ambayo kwamba ni yenye kukuzidishia ujira, Qur'ani na Sunna. Imamu Shafi anasema mengine yote haya ni yenye kukushughulisha. Na leo mwangalie kijana wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu anatolewa asubuhi, nyinyi munakuja kuswali msikitini alfajiri. Mtoto wa Kiislamu wa kiume barobaro anaenda barabarani kusubiria basi, watu wanasali. Ya habibi, mbona usali? Watu wanaenda kuswali, elekea msikitini. Akwambia nimeswali nyumbani. Watoto wa kiume unawashangaa wanaswali majumbani kama watoto wa kike. Kina mama ndio wanapaswa kuswali majumbani, sio watoto wa kiume. Mbona unatoka asubuhi mapema hii, mtoto wa kike? Ah, basi litanipita. Anatoka asubuhi alfajiri, akirudi ni saa 12 jioni. Kisha wakati huu sasa amesoma dunia yake, ndiyo anaambiwa baina maghrib na isha aelekee madarasa. Billahi alaikum, wewe mtu mzima, lau utafanya kazi asubuhi mpaka jioni, unaweza kuhifadhi kweli? Kichwa chako kinaweza kufanya kazi? Baada ya pale, licha ya kusoma au kuhifadhi, mkeo tu akakupatia neno moja, utakorofishana naye. Huo umechoka, unahitaji kichwa kipumzike, unahitaji upate faragha. Umechoka, kichwa kifanyi tena kazi. Vipi mtoto mdogo aende kuanzia asubuhi mpaka jioni, kisha eti jioni ndio amevaa kanzu yako elekee madrasa? Baadaye wanalaumiwa maustadhi, wanalaumiwa mashekhe, wanalaumiwa wanaofundisha madarasa. Mtoto wangu ana miaka 5, 3, hata juzuu moja hajahifadhi. Atahifadhi wakati gani? Amekuja shule, ameenda pengine amechapwa, hajafanya homework, ameenda kuna games amecheza, amechoka, ameenda wamezungumza na wanafunzi wenzake, ameandika, amefanya nini, ametumwa shule, akitoka amechoka, ndio anaambiwa basi sasa nenda madrasa magharibi mpaka isha. Wewe mtu mzima huwezi jambo hili, vipi mtoto mdogo atahifadhi kweli? Atafahamu? Lakini ikawa dini au Qur'ani na Sunna imewekwa nyuma, ile ambayo kwamba ndiyo ilikuwa asubuhi mtoto akiinuka, akishatoka kuswali, hakikisha uinuki hapa mpaka umalize, hata kama ni safha mbili za Qur'ani soma, hata kama ni nusu juzuu soma, hata kama kwa kuangalia. Lakini wakati ule ambao kwamba hifadhi yake ndiyo nzuri, wakati ule ambao kwamba akili yake ndiyo iko fresh, ndiyo anachukuliwa kupelekwa kuelekea katika kusoma dunia yake. Vipi hawa vijana kama hawa watakuwa ni wenye kuijua dini yao ikiwa dini inasomwa jioni, kisha siku nyingine anakwenda, siku nyingine haendi? Ndiyo Imamu Shafi akasema elimu zingine zote kando na Qur'ani na Sunna ni mashghala, ni zenye kumshughulisha mwanadamu. Watoto wameshughulishwa na wengine wakawekewa mpaka matusha ni Jumamosi na Jumapili, hawapati nafasi hata za kusoma dini. Leo mtoto wa Kiislamu akifika class 8 au form 4 anaambiwa basi mtoe madrasa ili ashughulike na certificate yake. Lakini lau atafika klasi cha mwisho madrasa au markaz, klasi cha mwisho, ataambiwa basi Hatoambiwa mtoeni shule ili naye atengeneze karatasi yake ya madrasa, la, ataendelea kusoma dunia yake na dini yake. Lakini dini sio muhimu hivyo kwetu sisi, awe klasi cha mwisho asiwe cha mwisho, basi tu unatoa lawama. Wewe ni Muislamu umsomeshe mwanao, lakini hufuatilii maendeleo yake. Je, amehifadhi mpaka wapi? Kwa nini mwaka jana na mwaka huu hajazidisha hata juzuu moja? Kwa nini hajafanya kadha? Wewe mwenyewe husomi, sio mwanao. Huna wakati wa kusoma Qur'ani, husomi, huifahamu wala huhifadhi. Itakuwa mwanao hata kuswali swala ni za kijanja. Wallahi tutaulizwa kuhusiana haya. Tunaona ni mambo ya kawaida, lakini tutaulizwa kuhusiana haya. Mtume anasema hauondoki mguu wa mja, la yazulu qadama abdi yauma alqiyama, hautoondoka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusiana, hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe kuhusiana mambo manne, mojawapo au ilmuhu, au kuhusiana elimu yake. Utaulizwa ulisoma, na kama ulisoma ulifanya nini? Ulifanyia vipi kazi ya elimu yako? Mimi nilijua kupeleka gari, nilijua kupeleka ndege, nilijua kutengeneza simu, nilijua kutengeneza kompyuta, lakini sikujua kusoma dini yangu. Ni aibu wallahi, Muislamu anasoma Qur'ani kwa kuvunja vunja. Hawa sasa ni wanaume. Huko nyumbani kwa kina mama ndo usiseme, huko nyumbani ndo usiseme kabisa. Watu ni vipindi baada ya vipindi. Mama ukimweka chini ukampa Qur'ani utashangaa. Hii ndo imekuwa hali ya Waislamu. Kwa nini? Sababu elimu hii tumeipatia mgongo. Na kwa ajili ya wakati tutazungumzia, hatoweza mtu kujua elimu na ubora wa elimu na fadhila ya elimu au kuipatia elimu kipaumbele ni paka aujue uzito wake. Hutoweza wewe kuipatia Qur'ani na Sunna kipaumbele mpaka ujue uzito wake. Lau tutakuja kila siku tuambie someni Qur'ani na Sunna, someni, hamutasoma, sababu wingi hatujui uzito wake, fadhila yake, athari yake kwako wewe na maisha yako. Tazungumzia baadhi ya fadhila ya elimu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Allah anauliza katika Qur'ani, je, wanakuwa sawa anayekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu? Hawawi sawa, hawawi abadan sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyepewa elimu ya Qur'ani na Sunna ni mbora katika umma. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa huyu ndiye anayemnyanyua daraja zaidi kuliko watu wengine. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anasema anawanyanyua, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, wale walioamini kutokamana na nyinyi, Allah amewanyanyua daraja. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwamba wamepewa elimu, Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua daraja za zaidi. Vipi watakuwa sawa aliyekuwa na elimu na ambaye kwamba hana elimu? Hawawezi kuwa sawa. Ikiwa unajua kuisoma Qur'ani, unaifahamu na kuifanyia kazi, basi wewe huwezi kuwa sawa na yule ambaye kwamba haijui Qur'ani wala haifahamu wala haifanyii kazi abadan. Hata kama ana mali kukuliko, ana majumba kukuliko, ana mingi kukuliko, anazungumza vizuri kukuliko. Leo angalia watoto wa Kiislamu, waangalie umma wa Kiislamu, anazungumza lugha ya Kizungu, pengine wengine wanajua mpaka Kiitaliano, Kispeni na lugha nyingi, lakini mwache sasa asome Qur'ani, maajabu utayaona hapa. Na akizungumza Kizungu ana uwezo wa kuzungumza mpaka lahja za Kizungu, akazungumza kana kwamba na banapua, yes no, akazungumza. Na wewe leo utazungumza au unasoma kitabu, akwambia hiyo haitamkwi hivyo, inatamkwa sampuli fulani, umekosea. Haangalii kitabu kile, lakini anajua neno lile linatamkwa vipi. Hao ndio Waislamu. Kisha mlete sasa Qur'ani umpatie, kama hatoigeuza juu chini, basi ataiweka sawa, kisha agunegune, basi huyu ana fadhali. Hii ndio hali yetu.
Tukubali tukatae, haya ndiyo ambayo kwamba yapo katika majumba yetu. Allah anasema amewanyanyua wale ambao kwamba amewapatia elimu. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mtume anasema mbora wenu ni nani? Mbora katika society ni yule ambaye kwamba ni mwenye kuisoma Qur'ani kisha akawa ni mwenye kuifundisha, ameitafuta elimu kisha akawa ni mwenye kuifikisha. Huyu ndiye mbora katika society, huyu ndiye mbora kwetu sisi, sio mbora kwetu sisi. Fulani ushamsikia akizungumza kizungu, waweza dhania kama hujamwangalia utajua ni mzungu mwenyewe anazungumza kizungu. Leo mtu anakuwa anapewa fakhri, yule ana lugha saba anazijua yule, Kizungu, Kichina, kinini, pengine hata lugha ya Qur'ani hutaisikia ikitajwa. Licha kuijua hata kusoma hajui. Allah amewanyanyua wale ambao kwamba wamewapatia elimu. Licha ya wanadamu mpaka wanyama. Allah anatoa mfano katika Qur'ani, mfano wa mbwa katika Qur'ani. Mbwa yule lao ataelimishwa basi ni bora kuliko mbwa ambaye kwamba hajaelimishwa. Mbwa ambaye kwamba akiramba chombo unakiosha mara saba wala sio mara moja. Allah anasema yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah. Allah anasema wanakuuliza wewe Muhammad nini wamehalalishiwa? Waambie tumehalalishiwa au mumehalalishiwa vilivyokuwa vizuri na yale ambayo kwamba ni yenye kushikwa kutokamana na wale wanyama mnaowafundisha. Mbwa mkiwatrenisha mkawaelimisha, mimma allamakumullah, kwa yale Allah aliyowafundisheni. Ukimwambia nenda kaenda, kaa kakaa, ukamwelimisha mbwa huyu, Allah anasema fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alayhi, kuleni kile walichokishika. Lakini nani? Mbwa aliyefundishwa. Akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana mbwa, na mimi mbwa wangu nimemfundisha, je, akishika ni halali mimi kula? Faqala na'am ma lam yusharikuhu ghayruhu, ikiwa hatoshirikiwa au hatokuja mbwa mwingine akashirikiana naye katika kushika. Mbwa ambaye kwamba hajaelimishwa akishika mnyama ni haramu wewe kula mnyama yule, sawa uwe uko katika mawindo au ameshika sungura au chochote kile. Lakini mbwa uliyemfundisha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuleni wanaposhika. Wote wawili ni mbwa. Nini kilichotofautisha? Nini kilichofanya nyama ya huyu anayoishika ni halali, ya huyu ni haramu? Mimma allamakumullah, kwa yale Allah aliyowafundisheni. Mbwa wanatofautishwa, wanyama. Vipi kuhusiana mwanadamu? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah, jaa rajulun ila Abi Darda wa huwa bidimashq, faqala Abu Darda: ma aqdamaka ya akhi? Faqala: hadithun sami'tu annaka tuhaddith an rasulillah. Faqala Abu Darda: ama qadimta lihaja? Qala: la. Qala: ama qadimta litijara? Qala: la. Qala: inni sami'tu annaka tuhaddith an rasulillah. Alikuja bwana mmoja kwa Abi Darda radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, wa huwa bidimashq, na wakati huo yuko Dimashq Abu Darda. Alipokuja huyu bwana akamwambia Abu Darda, nimesikia kuwa wewe unahadithia, umepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zama hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafariki, wakawa watu wanatafuta elimu, wanasafiri, wanakata majangwa, milima na bahari, wanasafiri kwa ajili ya kutafuta elimu. Akaenda mpaka Dimashq huyu bwana, akaambia, nimesikia kuwa wewe ni sahaba na unahadithia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimetoka safari yangu yote kwa ajili ya hadithi.
Abu Darda akamuuliza, ama qadimta litijara, je, hujakuja wewe kwa ajili ya biashara? Anaambia la. Ama qadimta lihaja, hujakuja wewe kwa ajili ya haja zako, umekuja kwa ajili ya hadithi tu? Anaambia naam. Abu Darda akamwambia, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Nimemsikia Mtume akisema, mwenye kuchukua njia tu, sio kuwa ashaanza kusoma, ndo amechukua njia anaenda sawa ni msikitini kusoma halakat au ni kwenye madaris au jamia au chochote kile, madrasa au darul hadith, kokote pale, lakini anaenda kusoma dini yake. Mtume anasema lau mtu anatoka nyumbani kwake au anasafiri vovote vile, lakini anatembea kwenda kusoma, amepanda ndege lakini anaenda, sawa ni ndege ni gari na mengineo, anaenda kusoma, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah amemsahilishia njia yake ya kwenda peponi. Lau atakufa wakati ule hajaanza kusoma, ile kwenda tu, basi yupo katika njia ya kuelekea peponi. Na wakati anasoma vile vile amesahilishiwa njia yake ya kuelekea peponi, anaendelea kusoma. Huyu akifariki mwanafunzi akifariki, Allah amemsahilishia njia yake ya kuelekea peponi ni sahali. Na sio hili tu, angalia fadhila zinavyofuatana za elimu, kutafuta elimu. Mtume akaendelea kusema, wa innal malaika latadau ajnihataha litalibil ilm ridhan bima yasna, na malaika wanaweka chini mbawa zao, wanamwekea mwanafunzi mbawa zao chini, ridhan bima yasna, kwa kuridhika yale anayoyatafuta mwanafunzi yule anayesoma dini yake. Malaika humwekea mbawa chini na kuridhika na wanadamu hawatakaa kuridhika na wewe. Soma, pata ma PhD, madigrii na mengine yoyote, hawataridhika na wewe. Hakikisha anayeridhika na wewe ni Allah na mtume wake na malaika. Malaika wanaeka mbawa chini, ridhan bima yasna, kwa kuridhika yale anayoyatafuta mwanafunzi. Hii ni fadhila ya pili. Fadhila ya tatu, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard hatta al-hitanu fi al-bahr. Mtume anaendelea kusema, alipokuwa anatoka kuelekea kusoma, anaenda akirudi, njia yake ya peponi imefanya sahali. Wakati anaendelea kusoma, malaika wameridhika na yeye na kumwekea mbawa chini, na baada ya hili amesoma, amekuwa mwanachuoni. Mtume anasema wa innal alima, na hakika mwanachuoni, la yastaghfiru lahu, wanamtakia yeye msamaha, man fi samawati wa man fi al-ardh, viumbe vilivyokuwa mbinguni, malaika na wale waliokuwa katika ardhi, majini, miti, mimea, wadudu, wanyama na wengineo. Anasema Mtume hatta alhitanu fil bahr, mpaka samaki baharini wanamuombea mwanachuoni msamaha. Malaika, majini, viumbe, miti, wadudu, wanyama, samaki baharini, wote wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe mwanachuoni. Ya Rab, msamehe mja wako. Sawa anafundisha, sawa amelala, sawa anakula, sawa anatembea, lakini mujarrad wa kuwa yeye ni mwanachuoni, kuna viumbe vinamwombea msamaha kila mara. Fadhail zimejaa katika mtu kusoma dini yake, katika mtu kusoma na kujielimisha na kuijua dini yake. Kwa haraka haraka tuendelee na fadhila zingine. Hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia watu kusoma dini yao. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mtume anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatajikusanya watu katika nyumba kati ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa imewekwa, halaka imewekwa msikitini, watu wakawa ni wenye kuja kusoma. Yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana pale msikitini. Unawafundisha watu tafsiri ya Qur'ani, unawafundisha watu hadith, unawafundisha watu dini yao, wao wanakusikiliza wewe unafundisha. Wote hawa illa nazalat alayhim sakina, itawateremkia wao amani, sakina, utulivu itawateremkia.
Watakuwa ni wenye kupewa amani na utulivu. Waghashiyatuhum rahma, na rahma itakuwa vile vile ni yenye kuwafinika. Wahafathumul malaika, na malaika watawafinika na mbawa zao. Wako katika msikiti, rehma imeteremkia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wamewazunguka na kuwafinika, sakina imewateremkia, na imebakia fadhila hii Mtume ameitaja mwisho. Na wallahi lau isingekuwa isipokuwa fadhila hii moja, ingetosha kuwa elimu ni bora, ni ibada bora katika ibada zilizokuwa bora. Mtume anasema wadhakarahumullahu fi man indah, na Allah anawataja kwa wale ambao kwamba ako nao malaika fil malai al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala, unapokaa msikitini au unapokaa kuisoma dini yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakitaja kikao kama kile. Angalia, anayetaja ni nani? Anayetajwa ni nani? Anayetajiwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetaja. Anayetajiwa ni malaika, anayetajwa ni mimi na wewe tuliokaa msikitini kwenye halaka kusoma. Leo wewe lau atakutaja rais au mbunge au akakutaja tu mwanasiasa mmoja hapa, au kukawa na picha umepiga na rais, utaichukua picha ile uiweke kwenye frame, uiweke nyumbani. Kila mgeni anapoingia unamwambia mimi nilikuwa na rais mwaka fulani, mimi nishakaa na rais bega kwa bega, au alinitaja mimi nishatajwa kwenye gazeti fulani. Utaliweka gazeti lile. Sio rais, sio mfalme, sio tajiri wa dunia, sio yoyote katika viumbe anayekutaja wewe, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayetajiwa ni malaika, la ya'suna Allaha ma amarahum, na anayetajwa ni mimi na wewe. Bado haijatosha kuwa hii ni fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja mbele ya malaika, bado tu hujaamua kuisoma dini yako. Dini haina umri. Wangapi wameanza kusoma dini na miaka 50, akifika 60 ni mwanachuoni wa kutegemewa. Katika wanachuoni wanaotajwa katika sera za wanachuoni na tarehe ya watu wema, wameanza kusoma na miaka 50, 60. Allah akawafungulia, baada ya miaka kuhesabu wanakuwa ni wanachuoni wa dunia wa kutegemeka. Kwa hivyo ikhwani fillah, kusoma dini yako hakuna aibu. Kama hujui Qur'ani, kuanzia leo haya yasiwe maneno ya kuingia kulia na kutoka kushoto, yafanyie kazi, utaulizwa. Waqala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Siku ya Kiyama utasimamishwa mbele ya Allah na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia, anayeshtaki ni nani? Anayeshtakiwa ni nani? Nani kesi inapelekwa kwake? Hakimu. Mtume anashtaki, ya Rab, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika kaumu yangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wamejalia Qur'ani hii ni yenye kugurwa. Anashtaki ni Mtume mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wamewekwa pale, wanasubiria hukumu itolewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa uliigura Qur'ani, hukuisoma, huijui, basi jisubirie Mtume kusimama mbele yako na kukushtaki siku ya Kiyama. Utashtakiwa na Mtume. Anayeshtakiwa kupelekewa kesi hii hakimu ni Allah, mshtakiwa ni wewe. Unadhania kuna wakili yoyote au lawyer anaweza kukuokoa wewe na kesi kama hii? Nani anaweza kukuokoa wewe ukawa ni mwenye kufaulu katika kesi kama hii? Hakuna, hakuna yoyote yule. Kwa hivyo jiandae, usione aibu kuja msikitini kumwomba imamu akufundishe kusoma Qur'an, hata kama una miaka 70, usione aibu. Hazikubakia isipokuwa miaka kuhesabu, unaondoka. Kwa hivyo ikhwani fillah, jaribuni sana mupambane. Na namaliza na tambii tena, sijazungumza maneno haya kuashiria kuwa mtu kusoma dunia yake ni makosa au ni haramu. La, Waislamu wanawajibika kusoma. Jazahumullahu khaira, Allah wajaze khairi wale waliosimama kusoma elimu ya kidunia na kuwanufaisha ndugu zao katika dunia, lakini wasisahau kuwa kuna na elimu ya akhira. Wataulizwa itakayokufaa wewe duniani na ukiondoka na siku ya Kiyama, ndio itakayokufaa wewe kaburini, itakuwa ni yenye kuzidi amali au ilmun yuntafa'u bihi. Kwa Kwa hivyo isiwe ni elimu inayopewa kishogo au kuwa ndio elimu ya last option, kuwa mwache asome, akimaliza atasoma madarasa. Ya ikhwan fillah, elimu ya dini ndio elimu ya kwanza mtu kuisoma, ndio elimu ya kwanza Muislamu anapaswa aipatie kipao mbele, ndio elimu ya kwanza unahitajika uishike kwa mikono na miguu kabla elimu zingine zote. Hizi ni zenye kufata baadaye. Aqulu ma tasma'un. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka al mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.